Bwana, Yanga haitaki mchezo kabisa, kwani baada ya kuweza kutambua mechi za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika sio za mchezo, imeamua kushusha mtaalamu mpya kimya kimya. Wawakilishi hao wa Tanzania wakiwa wamepangwa kundi D pamoja na watetezi wa taji hilo Al Ahly ya pale nchini Misri, CR Belouizdad ya pale Algeria watakaocheza nao Ijumaa ijayo, pamoja na Medeama ya pale nchini Ghana. Mabosi wa Yanga katika kuhakikisha wanamrahisishia kazi kocha Miguel Gamondi wamemleta mtaalamu wa kusoma mchezo video analyst ili kuongezea benchi la ufundi timu hiyo takwimu mbalimbali ambazo zitawasaidia kwenye michezo kadha wa kadha. Sasa klabu hiyo ya Yanga ambayo fundi huyo mpya ameweza kutua ni anaitwa Mpho Maruping kutoka Afrika ya Kusini, anayeungana na wataalamu wengine kikosini hapo kujiandaa na vita hiyo ya CAF ambapo Yanga itaanza ugenini Novemba 24 dhidi ya Algeria kabla ya kucheza na Al Ahly jijini Dar es Salaam mapema mwezi ujao. Mtaalamu huyo amewahi kufanya kazi na timu ya taifa ya wanawake South Africa Banyana Banyana na anaijua vyema kazi yake. So tayari Yanga wamekwisha kupata kitu ambacho kitawasaidia kwenye michezo hii, na kubwa zaidi waendelee kufanya makubwa kama ambavyo waliweza kufanya kwenye kombe la shirikisho, kuweza kufika hatua ya fainali na kuweza kupoteza kombe hilo kwa sheria ambazo pia zimeweza kuwekwa na wataalam wa michuano hiyo. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kukuna kichwa juu ya kuweza kumalizana na kocha Abdelhak Benchikha ambaye ndiye pekee aliyepenya kwenye mchujo uliweza kufanyika ili aweze kumleta kuweza kuchukua nafasi ya kocha Roberto Oliveira Robertinho alifutwa kazi baada ya kuweza kufungwa mabao 5-1 na Yanga. Hata hivyo ni lazima wavunje benki ili kuweza kumleta nchini. Simba italazimika kuweza kuvunja benki na kutoa mkwanja mnene zaidi wa kuweza kumleta kikosini, na hilo linaelezwa kwamba limeanza kuwatia ubaridi mabosi wa timu hiyo kwa kushindwa kujua nani atakayemlipa kwa wakati, yani nani atakayemlipa wakati klabu haina fedha. Uzoefu wa Benchikha kwenye soka la Afrika kwa zaidi ya miaka 20, alikitwaa mataji mengi tofauti yakiwemo kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita ambapo aliwafunga Yanga katika fainali akiwa na USM Alger, kisha kubeba CAF Super Cup aliyoichapa Al Ahly kabla ya kuweza kujiuzulu. Ni miongoni mwa sifa zilizoifanya Simba kuweza kuvutiwa naye na kutaka kumpa kazi, lakini pesa anayohitaji kocha huyo huenda ikawa kikwazo kwake kuweza kutua kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Sasa Mwananchi, ambapo ndipo nimeweza kuipata taarifa hii, limeweza kupenyezewa taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Simba kwamba kocha huyo ili atue kikosini anahitaji kulipwa si chini ya euro 220,000, zaidi ya milioni 597 kwa mwaka, ambazo ukizigawanya kwa miezi 12 ni zaidi ya milioni 49 kwa mwezi. Pamoja na uongozi wa Simba kutotoa taarifa kamili kuhusu hatima ya kocha huyo, Mwanaspoti linajua huenda uongozi wa timu hiyo wakalipigia chini jina la Benchikha na kuweza kuangalia kocha mwingine, kwani kuna zaidi ya makocha 30 kutoka ndani na nje ya Afrika wameweza kutuma wasifu na kuomba nafasi za kazi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ya bwana, mtu anataka kulipwa milioni 49 kwa mwezi. Yani sijui unanielewa, yani ni kibunda fulani vinoma. Iwe mvua iwe jua, mshahara lazima uingie. Hao ni watu ambao tayari wamekwisha kujipata na ni tayari wanajua kile ambacho wamekuwa wakikifanya, thamani ya kwenye mechi zao na thamani ya kile ambacho wanakifanya kwenye timu ambazo wanazitumikia. Wanaamini ni kitu noma sana, hivyo wanaamini kibunda pia kikiwepo ni lazima kiweze kutumika kuweza kuwapa thamani kwenye kile ambacho wanakifanya. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Menet Official PMTZ underscore, that's my IG name. Nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama ya kengele.
Makubwa kama ambavyo aliweza kufanya kwenye kombe la shirikisho, kuweza kufika hatua ya fainali na kuweza kupoteza kombe hilo kwa sheria ambazo pia zimeweza kuwekwa na wataalam wa michuano hiyo. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kukuna kichwa juu ya kuweza kumalizana na kocha Abdelhak Benchikha ambaye ndiye pekee aliyepenya kwenye mchujo uliweza kufanyika ili aweze kumleta kuweza kuchukua nafasi ya kocha Roberto Oliveira Robertinho alifutwa kazi baada ya kuweza kufungwa mabao 5-1 na Yanga. Hata hivyo ni lazima wavunje benki ili kuweza kumleta nchini. Simba italazimika kuweza kuvunja benki na kutoa mkwanja mnene zaidi wa kuweza kumleta kikosini, na hilo linaelezwa kwamba limeanza kuwatia ubaridi mabosi wa timu hiyo kwa kushindwa kujua nani atakayemlipa kwa wakati, yani nani atakayemlipa wakati klabu haina fedha. Uzoefu wa Benchikha kwenye soka la Afrika kwa zaidi ya miaka 20 alikitwaa mataji mengi tofauti yakiwemo kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita ambapo aliwafunga Yanga katika fainali akiwa na USM Alger, kisha kubeba CAF Super Cup aliyoichapa Al Ahly kabla ya kuweza kujiuzulu. Ni miongoni mwa sifa zilizoifanya Simba kuweza kuvutiwa naye na kutaka kumpa kazi, lakini pesa anayohitaji kocha huyo huenda ikawa kikwazo kwake kuweza kutua kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Sasa Mwananchi, ambapo ndipo nimeweza kuipata taarifa hii, limeweza kupenyezewa taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Simba kwamba kocha huyo ili atue kikosini anahitaji kulipwa si chini ya euro 220,000, zaidi ya milioni 597 kwa mwaka, ambazo ukizigawanya kwa miezi 12 ni zaidi ya milioni 49 kwa mwezi. Pamoja na uongozi wa Simba kutotoa taarifa kamili kuhusu hatima ya kocha huyo, Mwanaspoti linajua huenda uongozi wa timu hiyo wakalipigia chini jina la Benchikha na kuweza kuangalia kocha mwingine, kwani kuna zaidi ya makocha 30 kutoka ndani na nje ya Afrika wameweza kutuma wasifu na kuomba nafasi za kazi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mtu anataka kulipwa milioni 49 kwa mwezi. Yani sijui unanielewa, yani ni kibunda fulani vinoma. Iwe mvua iwe jua, mshahara lazima uingie. Hao ni watu ambao tayari wamekwisha kujipata na ni tayari wanajua kile ambacho wamekuwa wakikifanya, thamani ya kwenye mechi zao na thamani ya kile ambacho wanakifanya kwenye timu ambazo wanazitumikia. Wanaamini ni kitu noma sana, hivyo wanaamini kibunda pia kikiwepo ni lazima kiweze kutumika kuweza kuwapa thamani kwenye kile ambacho wanakifanya. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name. Nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa.